Wimbo mkali, nimeupenda, nimefurahi yani. Hongera sana.
Asante Dula.
Thank you brother, tunashukuru na tutaongea na bibi hapa tufanye kolabo moja upige na singeli fulani.
Asante mwenyezi.
Au sio? Haya, asante brother, thanks a lot. Mimi comment sina, nimefurahi kuwa hapa na nyinyi usiku wa leo na nyimbo nzuri, tumewasikia magwiji wakisifu nyimbo hii. Kwa hiyo nikiongeza chochote nitakuwa na haribu. Wasanii wenyewe ndio wanaojua ubora na uzuri. Lakini juzi wakati Yami aliponitumia, unajua nadhani wasanii mtanisaidia. Nyimbo nzuri ukisikia mara ya kwanza, yani mara ya kwanza tukasema hii nyimbo ni si rahisi. Mara nyingi nyimbo mpaka izoeleke, lakini mara ya kwanza nilipoisikia hii nikasema yes, amefanya kazi nzuri na tumsupport. Na mimi nawaahidi sina chochote, lakini Yami kama mdogo wangu, kama rafiki yangu, kama mwanangu, kama vyovyote vile nitakusupport. Na kwenye eneo la promotion simjui Mtanzania niliweza, hasa katika social media. Kwa hiyo don't worry about it, tutapigana kuhakikisha jambo lako linaenda. We ni mdogo wetu na wote. Leo nimefurahi kuwaona TikTokers wengine na waangalia tu huko TikTok, na nimefurahi sana kuwaona wote, nimefurahi. Mimi ni mshabiki wenu, ninafuatilia sana kazi zenu. Nyinyi ni sehemu ya watu muhimu katika nchi, achana na burudani, lakini sasa hivi mnaigeuza burudani kuwa ni pesa. Endeleeni hivyo hivyo. Yaani sasa hivi hakuna cha bure, iwe TikTokers, iwe artist, iwe mcheza mpira, iwe chochote. Kigeuze unachokifanya kuwa ni mtaji wa pesa. Na nimefurahi kuona TikTokers sasa hivi angalau. Siku za nyuma ukiona TikTokers au ukiona comedians unasema la, la haula. Lakini sasa hivi comedian wana magari mazuri, TikTokers wanaendesha magari mazuri, wanachukua watoto wazuri. Kwa hiyo niwaombee kila la kheri wadogo zangu, rafiki zangu. Pale mlipoona au mnapoona kwamba kuna watu wanawakwaza, basi chukulieni ndio maisha ya Kitanzania, tusameheane, songe mbele, life goes on. Asanteni Yami. I'll support you my dear. I'll support you fully, fully, fully.
Asante sana.
Thanks a lot. Asante. Ondoka katika lebo lokuwepo vizuri, huna shida yoyote na bosi wako wa zamani?
Yeah, mimi sina shida yoyote na bosi wangu. Nimeondoka kwa wema. Nimemaliza kila kitu yani. Ndio maana nimetoka na sasa niko hapa kutangaza jambo langu.
Hebu swali moja kidogo la uzushi, lakini linaweza likakuweka vizuri na likakusafisha. Nimeona baadhi ya mitandao inasema kwamba sababu ya wewe kuondoka ni Billnass. Is it true?
Hapana. Nimeishi na bosi wangu kwa kumheshimu sana. Yaani nilikuwa ninamheshimu zaidi ya kumheshimu. Tuseme hadi nilikuwa namuogopa. Kwa hiyo yani siwezi kufanya kitu kama hicho. Nilikuwa nawaheshimu wote kama mabosi zangu. Kwa nadhani huo ni uzushi tu, hakuna ukweli wote.
Nini ndoto zako sasa, Yami mpya kwenye brand nyingine, unajitegemea kimziki? Nini dream zako? Yani una dream gani?
Dreams zangu ni kubwa kwa kweli, na napambana na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunisimamia na kunisaidia. Sasa hivi naanza safari nyingine, tayari nimeshajua muziki upoje, nimejifunza vitu vingi, nimeona mambo si marahisi kama nilivyokuwa ninadhani. Hivyo kwa sasa hivi nimekuwa sio kama mwanzo, na nina imani nitafika ninapotaka kufika na zaidi.
Ikitokea lebo nyingine kubwa ikataka kukusajili kama msanii, are you ready?
Ndio. Ya, niko tayari, ni maelewano tu. Maelewano ya pande zote mbili basi.
Unadhani kujisimamia mwenyewe na kukaa katika lebo, chances za kutoboa kisanii zipi kubwa?
Sijui nisemeje hapo, lakini vyote vina impact. Kwa sababu ukiwa msanii ambaye hujulikani na una kipaji, unategemea support ya Lebo au watu ambao watakunyanyua, wasanii, lebo, management. Na ukiwa peke yako peke yako ni ngumu, lakini Mungu anasaidia kwa sababu kipaji siku zote hakijifichi. Kipaji kama kinaongea lazima utafika sehemu unatamani kufika.
Soko limehamia kwenye singeli na aina nyingine ya mziki. Tukutegemee kusikia nyimbo yote ya singeli?
Ndiyo, mtegemeani nyimbo yoyote mnayotaka kusikia mtasikia.
Yes, na zile kama zinakwenda rumba chakacha.
Zote, yani zote, kwa sababu mimi ni msanii, kwa kila kitu, everything.
Swali lingine la kizushi, nadhani kwa niaba ya waandishi.
Ndio.
Hebu tuambie mahusiano yako kama mtoto wa kike. Una mahusiano yote ya kimapenzi?
Ndio. Sasa hivi hapana, sina.
Uko single?
Yeah, I'm single.
Akitokea mtu ambaye unadhani ni sahihi, uko tayari kuingia katika mahusiano hivi sasa?
Niko tayari.
Kwa mfano limetokea jitu kama Bugatti. Sorry nakutania. Swali la mwisho. Tunamuona Yammy yupi after 20, sorry, after 20 months later au mwaka mmoja au miaka miwili, yani tumtegemee Yammy yupi?
Yani mnitegemee kwa ukubwa zaidi, so kwa hivi sasa nilivyo. Yani I hope nitakuwa zaidi ya hapa, zaidi na zaidi mara elfu. Na imani, I believe that.
Unaamini katika kipaji peke yake? Yani wewe kwako najua una talent hiyo peke yako ndio kigezo cha kufanya kwamba tuone Yammy mkubwa zaidi after one year.
Hapana, vitu vingi vinahitajika, management nzuri, uongozi mzuri, maana bila uongozi unaweza uka nani, yani ukipata watu wa kukushauri vizuri inasaidia. Unaweza ukawa na kipaji na hauna watu wa kukushauri vizuri, hiyo ikakuangusha.
Hebu eleza kitu kimoja kizuri kuhusu bosi wako wa zamani, yani kitu ambacho utakikumbuka. Lazima mlipoishi kuna mema mmefanyiana, kuna hisani mmefanyiana, kuna mazuri mmefanyia. Hebu waambie Watanzania kupitia media, kitu gani kizuri utakikumbuka sana na utakimisi kutoka kwa nani? Kimoja, one thing.
Sijui, lakini nimejifunza vitu vingi kwake. Maybe amenifundisha uchapakazi. Hicho ndo nitakikumbuka siku zote. Anachapa kazi sana, anafanya kazi kama mwanaume. Ni mpambanaji, halali, anakesha. Kwa hata mimi alikuwa anani inspire, akiniona nimelala, ananiambia, "Yaani umelala, twende studio" hivyo. Kwa nadhani hicho nitakumbuka.
Msanii wako bora wa muda wote, best artist ever in this country, ukiulizwa mtaje mmoja au mtaje mwanamke mmoja na mwanamume mmoja.
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe na mwanamume?
Ndio. Mwanaume nitasema siku nyingine.
Watu waandishi leo wamesema wanataka kujibiwa maswali yao.
Sijaona bado, yani kwenye mahesabu yangu bado sijaangalia. Mimi naona wasanii wote tu ni bora.
Why umetuleta Makongo juu?
Sababu hii ni mitaa ambayo mimi naishi. Kwa ndo maana nimeamua niwalete hapa muone mitaa ya nyumbani.
Namuona Lunya hapa, namuona Romy, namuona Barnaba, nawaona TikTokers, lakini nawaona comedians wakubwa wamekuja kukusupport mdogo wao, ndugu yao.
Ndio. Ndio.
Unajihisi vipi kuwaona wasanii kaka zako, sisters zako wakubwa wamekuja kusupport mbali huku? Yani, how do you feel it?
Yaani kwa kweli nimefurahi sana, sikutarajia kwa sababu wengine niliwakurupusha, yani sikuwaambia mapema, kwa mfano wewe, lakini umekuja kunisapoti. TikTokers wamekuja, wengine nimewapa taarifa leo. Romy Jones, kakaangu Barnaba ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye amekuwa na mimi kwenye kipindi chote. Kipindi changu chote cha magumu.
Na sasa hivi kumbuka ana hit song.
Yeah, so Barnaba yani siwezi hata kuelezea, yani nakushukuru sana, umenisaidia sana, yani yeye ndo mshauri wangu namba 1 kuanzia nyuma mpaka sasa, kwa yani I'm grateful.
Leo nilimwalika Nandy na Billnass.
Yeah, nimewalika kwa sababu sasa hivi nina management na team. Kwa niliongea na timu yangu nikawaambia naomba mumwalike bosi aliyekuwa bosi wangu wa zamani. Nadhani watakuwa wamefanya hivyo.
Okay, asanteni waandishi, nadhani nimewasaidia Kuwapa koti.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.